Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ama baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa Al-Hidayah, tunaendelea katika Qissatul Miraj na leo tuko katika namba 7. Namba 7 ni maneno haya ambayo kwamba ameeleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa idha ana bimalakin adhimin adhimul khilqa, ghafla akakutana na malaika mkubwa mwenye umbile kubwa, ala dhalika albahr, katika bahari hiyo, yakilu lmaa bimikyal, anayapima maji kwa kipimo cha kilo, wayazinuhu bimizani, na anayapima kwa mizani. Fa idha fanadaitu assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh, nikamuita mimi assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema wa alaika salam ya habiballah. Fakultu sa'atuka billah lama akhbartani lima sumita Mikail, akawambia na kuuliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nipe habari, kwa nini wewe umeitwa Mikail? Kumbe malaika yule alikuwa ni Mikail ambaye amemkuta anapima maji kwa kilo na anapima maji kwa mizani. Akamwambia kwa nini umeitwa Mikail? Sawa. Walima sumia Jibrilu Jibrail, na kwa nini ameitwa Jibril, kuitwa kwa jina la Jibril? Na kuomba unipe habari hiyo. Walima sumia Israfilu Israfil, kwa nini ameitwa Israfilu Israfil? Walima sumia Azrailu Azraila, na kwa nini ameitwa malaika Israeli kuitwa jina Azraili? Leo nataka nipate habari hiyo. Qala ya habib Allah, akasema yeye mpenzi wa Mwenyezi Mungu, malladhi raaita min alajaibi hatta tasaluni, kitu gani umekiona miongoni mwa maajabu mpaka unaniuliza maswali hayo mimi? Tasaluni an haulai almalaika, kwa nini umeona kitu gani, umeona maajabu gani mpaka unaniuliza kuhusiana na hawa malaika fi hadhihi almakan, fi hadha almakan, katika sehemu kama hii. Qultu li rabbi alhamdulillahi wa shukru fa inni ya akhi ya Mikail uhibbu idha raja'tu ila al-ardi alla yasalani ahadun min akhbari samawati illa akhbartuhu an qudrati llahi ta'ala. Akaambia ndugu yangu Mikail, mimi napenda nikirudi ardhini asiniulize yoyote katika watu wangu, katika maswahaba wangu swali lolote kuhusiana na habari za mbinguni, ila niwe nampa habari vilivyo kutokana na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sadaqta, akasema umesema kweli ya Muhammad. Ilam ya habib Allah, jua ewe mpenzi wa Mwenyezi Mungu, annani summitu Mikailu, mimi nimeitwa Mikail lianni muwakkalun bilqatri wan nabati, kwa sababu mimi ndio nimewakilishwa kutokana na mambo ya matone yale ya mvua, wanabati na mimea. Ukilu lmaa, nayapima maji bimikiali, ni kwa kipimo maalumu cha kilo, wa azinu, na nayapima kwa mizani bimizani, kwa mizani maalumu, wa ursiluhu ila sahab, na napeleka kwenye mawingu, ila haithu shaa, napeleka mawingu pale ila haithu shaa Allah, sehemu ambayo ametaka Mwenyezi Mungu. Fakultu lahu wa marradu wal barqu, nikamwambia haya, hizi radi na hizi mwemwe zatoka wapi? Sikiliza vitu hivyo, kama una sayansi yako imepingana na maneno hayo, basi sayansi hiyo ndio mbovu. Sikilize hapa kuja kusema, anasema qala ya habib Allah, akasema mpenzi wa Mwenyezi Mungu, albarqu idha hamalat sahabu almaa, pindi yatakapobeba yale mawingu kubeba maji sasa, arsala Allahu ilaihi malakan, Mwenyezi Mungu hupeleka malaika, yasukuhu, anayakokota yale mawingu, haithu yashau, pale anapopataka. Halafu fayaqau lahu zajratun, hutuka zajratun, kemeo, yanakemewa yale. Wasikia waqaqatu waqaqa, na hutokea qaqa, mgongano pale. Fayadhribuhu bisautin, anayapiga yale bisautin, kwa bakora. Fayakhruju minhu nur, ndio inatoka ile nur, wa huwa albarku, nao ndio ule umeme unaoona. Umeelewa hapo eh? Inama hapo ndio maana ameeleza kazi zake huyo malaika Wa innama sumia Jibrilu Jibril, na hakika si mengineyo ameitwa Jibril kwa jina la Jibril, liannahu utiya aljabaruta, kwa sababu amepewa utiya aljabarut, amepewa nguvu kubwa, amepewa ufalme. Sikia bwana, wa huwa sahibu alkhasfi walmashi walqadhfi wazalzali wasawaiq wa bihi ahlaka Allahu al-umama alkhaliya. Na huyo Jibril ndiyo anayehusika na kuwabadilisha watu, sawa. Wakiamua wale kunu qiradatan khasina, kuweni majani, yeye ndiye anakwenda kuwabadilisha watu, wanakuwa kutoka kwenye design nyingine kwenda kwenye design nyingine, na kuwaangamiza ni yeye, sawa eh? Wazalzali, matetemeko yanayotokea katika nyumba zilizotokea, habari hizo anatuma yeye. Wasawaiq, sawaiq ni zile radi mbwembwe zinazofanya zile kelele zinazowaangamiza watu kama tulivyosoma katika visa vya mitume, anatuma Jibril. Wabihi, na kwa huyo malaika Jibril, ahalakallahu, ameangamiza Mwenyezi Mungu al-umam al-khaliya, nyumba zilizopita. Wa innama sumia Israfilu Israfil, haikasi mengineo ameitwa huyo malaika Israfil kwa jina la Israfil, li'annahu laisa fil malaikati ashaddu minhu ba'san wala akthar minhu ajniha warisha, hakuna katika malaika mwenye nguvu zaidi kuliko huyo. Asikia bwana, na aliye na mbawa nyingi na ngoya nyingi kuliko yeye. Wa huwa sahibu suri, na yeye ndio mwenye ile suri parapanda baragumu kalishikilia yeye huyu malaika. Haya, wa inama sumia Azrail wa Azrail, haika si mwingine ameitwa Azrail kwa jina la Israil, li'annahu muwakkalun biqabdhi al-arwah, kwa sababu yeye ni mwenye kuhakikisha kwa kuzichukua roho. Wa kulluna nakhafu, na sote tunamuogopa huyo, li'annahu muwakkalun biqabdhi kulli dhi ruhi, kwa sababu ni mwenye kuwakilishwa kwa kuichukua kila roho. Qala fasallamtu alayhi wa madaitu, nikatoa salamu nikapita hapo. Wa huwa yusalli, alikuwa anaswali wa yusallim, na anatoa salamu alayya, juu yangu, wa yad'u li, na akaniombea mimi, na ananiombea mimi, wali ummati bil khair wal baraka, na umati wangu kuombea kheri na baraka. Walam azal aktariku sufufa al malaika na sikuacha mimi kuwa nazitoboa nazikata zile safu za malaika mpaka nikakuta kundi la malaika hali ya kuwa ni wenye kusujudi, wanasema katika sijda zao subhanallahi alazim. Sawa eh? Kwa hiyo tutakuja kuondokea tena katika darasa lijalo. Kwa hapa tuishie leo, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.